Jumapili hii Mabantu wameachia remix ya ngoma yao Star, ambayo hapa wamemshirikisha Ray Vanny, na ngoma hii hapa imewekwa katika channel ya YouTube yake Ray Vanny. Verse ya Ray Vanny imezua maswali mengi kwa sababu ya kile ambacho amekiandika. Wengi tu wanahisi kwamba kuna baadhi ya mistari ambayo amemchana Harmonize. Anaanza kwa kusema, unaniletea ustaa kwanza na kushangaa, eti mi maarufu, kama vile anashika pua hivi, da hujulikani hata Kibaha. Kwanza nyota imefubaa, cha pili una njaa. Mi ni star mara bilioni, ukiniona unaduaa. Kwanza na kuzidi cash na nanukia marashi. Kwa hiyo ukijivimbisha bwana mdogo na kuona trash, kwa maana anamuona takataka. Ngoma zangu ziko kwa Flash USA Lubumbashi, kwa maana kwamba ngoma zake zinawekwa na watu katika flash zao huko Marekani na Lubumbashi kwa ajili ya kusikiliza. Wewe unanichukia, demu wako ananiita crush. Star una majina mengi mikononi tattoo. Unajifanya una trend, viwazi feki tu. Hapa viwazi sijui amemaanisha nini, au labda nimesikia tofauti. Mabodyguard wengi hututishi mbwembwe tu. Ukiacha Kenya na Uganda wanakujua bongo tu. We ni star ukiwa kwenu, ila shabiki ukiwa kwetu. Mi chuga silali njaa, wote wanangu yechu yechu. Kokote ni kitimba, star chui mtoto wa Yesu Yesu. Unajifanya star humzidi hata Manunu wa Wema Sepetu. Naona hufanya muziki bila kiki, anatema. Eti umerudia matapishi, anatema kama makohozi hivi. Ng'ombe azeeki maini, sina ubishi true. Niko Dubai na kula zangu mtoto mbichi. Hayo ndio mashairi yake Ray Vanny katika remix ya Star ambao ameshirikishwa na Mabantu. Kwa hiyo kuna mistari hapa ambayo wengi wanahisi kwamba amemlenga Harmonize. Hasa kwenye Star una majina mengi mikononi tattoo, na vile vile kwenye mabodyguard wengi hututishi mbwembwe tu. Wafahamu jinsi ambavyo Harmonize alivyo na mabodyguard wengi. Na vile vile ukirudi chini hapa anaposema eti umerudia matapishi, anatema, si ndio? Well, so wengi hapa wanahisi kwamba ni vile ambavyo amemrudia Kajala. Na unafahamu kwamba Kajala na Ray Vanny sasa hivi haziivi tena. Na hii ni kwa sababu Ray Vanny anahisi kama Kajala kamsaliti hivi, kwa sababu alikuwa anampa support sana kipindi ambacho amekosana na Harmonize na kipindi ambacho yupo na Paula, ambaye Paula naye inaonekana kama hawako pamoja tena. Kwa hiyo hiyo familia ni kama vile amejitenga nayo, na kwa sababu sasa hivi Harmonize ndio hivyo anaelekea kumuoa Kajala na tayari kashamvisha pete ya uchumba, basi kuna distance kubwa sana kati ya Ray Vanny na familia yote hiyo ya kina Kajala, Harmonize na Paula. So huo mstari unamaanisha kwamba anampiga dongo Harmonize kwamba anarudia matapishi. Sasa nikusomee baadhi ya comments katika YouTube channel ambapo video hii imewekwa. Namuona hapa Uswege Madara anasema Vanny Boy haupendi amani kabisa. Alafu naona mwingine anasema Vanny inaonekana upendi amani, eti umerudia matapishi. Mwingine anasema damn, Vanny lyrics hit hard, he killed this one. Ila mbona kama salamu za Harmonize hizi anyways. Mwingine anasema eti umerudia matapishi tu, hii ni Harmonize direct bila maneno. Mwingine anasema napenda Vanny Boy lakini hii beef yenu na Konde muimalize. Well, ndio hivyo. Niambie katika sehemu ya comment wewe unaona kwamba ni kweli Ray Vanny amemlenga Harmonize katika remix hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.